Mapinduzi nayo si halali. Mapinduzi hayakupinduliwa na Mzanzibari, hakuna Mzanzibari aliyopindua. Waliopinduliwa ni Wazanzibari. Wazanzibari wamepinduliwa na John Okello, ndo aliokuja hapa kufanya mapinduzi. Baada ya kupindua John Okello ndo akaitwa Karume kukamata madaraka, na Karume baada ya kukamata madaraka akalazimishwa lazima aunganishe nchi ya Tanganyika na Zanzibar, na kama hataki yatakayomfika akatishwa, Waarabu watakuja kupindua. Na kama utasoma kitabu hichi, utauona muungano wote ulivyotumiwa na Wamarekani. Wamarekani na Waingereza ndio walohusika kufanya mapinduzi. Wamarekani na Waingereza ndio walohusika kufanya muungano. Kwa hivyo tujitahidi kuikomboa kupitia kwa wao wao walokuja. Kitabu hichi kimejieleza wenyewe na amekiandika wenyewe, na kila mtu na waandishi wa habari ningeomba au waandishi wa magazeti wakitoe katika magazeti ili wananchi waliokuwa hakijui na wao wakijue namna Zanzibar ilivyotawaliwa kupitia kwa Nyerere. Ndio Zanzibar aliyekuwa anatumwa kuiua Zanzibar. Yote haya yaliyopandikizwa katika muungano ni utawala wake yeye, mpaka kuondoshwa kufika rais. Alikuja rais hapa tukamchagua, akasema yeye ni Mzanzibari. Kuondoka hapa kufika bara, aliyoyafanya tunayajua. Katuondolea pasipoti, leo nchi kisiwa kinazama. Katuondoshea rais, leo tuna waziri. Katuondoshea fedha, leo vipesa tunagaiwa visenti wanapotaka wenyewe. Wazanzibari lazima tuungane, tuombe iwepo kura ya maoni. Katika kura ya maoni iwe ni Mzanzibari halisi, sio Mzanzibara. Wazanzibara wajiunge, warudi kwao, watatuzamisha. Rais wa Muungano alisema ikija Kinondoni tu hapa Zanzibar itazama. Kwa hivyo sasa hivi tunaona Kinondoni imejaa, Mwananyamala imejaa, Mererani na mapanga yake imejaa, wakati ikiwa Zanzibar hakuna simba. Mapanga haya ya kitu gani? Kwa hivyo Wazanzibari tujitahidini kuikomboa, tusidhanie kama sisi kama tuzazungumza ikawa kila tukizungumza sisi wao wanaona mazungumzo yetu. Hizi kero za muungano zilikuwa zinazungumzwa zamani, lakini kutokana na wao kuwa hawajali ndio mpaka leo yamefikia haya. Juzi tu imepelekwa kero ya mafuta, haipungui miezi 6 haijajibiwa mpaka leo. Hivi karibuni wametoka mawaziri wa Zanzibar kwenda kuzungumza na waziri wa bara, hakuna jibu lililozungumza mpaka leo. Kwa hivyo wamezoea kutudharau. Kwa hivyo vijana, sisi tumekuwa vizee, muamke, muyajue, musome magazeti, musome na vitabu, msidharau vitabu vinavyoonyesha serikali ya Zanzibar. Leo utasikia Mzanzibari wa Arabu ndio walofanya utumwa. Vimewekwa vijitu hapo kanisani kuonyesha kudharau Uislamu. Vijitu vile, ule ni mpango tu wa kudharau Uislamu, hakuna chochote kilichofanyika pale. Hilo mkilisoma mtalijua. Kule tumekuja hali kadhalika ndo vile vile, musome muone, msidharau maandishi katika mnaposoma. Waswahili wamesema kaa nao uwajue tabia zao, bila kusoma maandishi yao na.